رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مصيدا أهلا وخلا ليته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo tunaendelea na darsa zetu katika surati Taha baada ya kuchukua muda mrefu kuitizama aya ya 5 ya sura hii inayosema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Tulizungumza kwa kirefu kuhusu aya hii na ikhtilafu za kiakida, za kiitikadi baina ya Waislamu katika aya hii. Leo insha Allah tutaendelea na aya ya 6 ya sura hii, aya inayosema lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vya kwake Mwenyezi Mungu vilivyomo katika mbingu, na makusudiwa hapa ni mbingu saba. Lahu ma fi samawati, ni vya kwake yeye Mwenyezi Mungu vilivyomo katika mbingu, wa ma fil ardi, na vilivyomo katika ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, wama tahta thara, na vilivyokuwa chini ya ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema vyote hivi ni vya kwake. Sasa bila shaka mara nyingi pakitamkwa fil ardhi, mara nyingine katika Qur'ani hukusudiwa ma tahta thara, vilivyokuwa chini ya ardhi. Fil ardhi pamekusudiwa hapa ndani ya sayari hii ya dunia vilivyomo, na mara nyingine pakitumiwa ala al-ardhi panakusudiwa juu ya mgongo wa dunia. Kwa hiyo fil ardhi ni hii sayari dunia ambayo imo mbele ya macho yetu, hatuhitaji vyombo vya ziada kuona kama ilivyo katika sayari nyingine. Hivi tunavyoviona ni vya kwake. Kwa hivyo aya hii inaonesha ufalme na umiliki wa Mungu, ufalme na umiliki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na Mungu anapotangulia kusema lahu, ni vyake, kabla hajavitaja, katika lugha hii inamaanisha kwamba hakuna mwingine yoyote anayeshirikiana na Mungu katika umiliki huo. Mithlu iyyaka na'budu, ni kwako peke yako tunakuabudu. Lahul mulku wa ilayhi turja'un, ufalme ni wa kwake peke yake, ni wa kwake peke yake ufalme, na ni kwake peke yake mtarejeshwa. Kwa hivyo taqdimu wa ta'khir yufidu takhsis. Hii inamaanisha kwamba huu ufalme, huu utawala, umiliki ni wake peke yake pasina mwingine. Lahu, ni vya kwake, ma fi samawati, vyote vilivyokuwa katika mbingu, wa ma fil ardhi, na vilivyokuwa katika dunia hii, wa ma bainahuma, na vilivyokuwa baina ya mbingu na ardhi tunavyovijua na vile ambavyo hatuvijui, wama tahta thara, na vilivyokuwa chini ya ardhi, chini ya udongo. Sasa ni madini mbalimbali, ni gesi aina mbalimbali za gesi, ni aina mbalimbali za mafuta ghafi, ni miamba mbalimbali. Vyote hivi vilivyokuwa chini ya ardhi ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye ambaye anamiliki. Na baadhi ya wataalamu wanajaribu kuonesha kwamba mgao wa Mwenyezi Mungu vile vile wa kuvigawa ni mgao wenye uadilifu, kwamba wapi aweke nini na wapi aweke nini. Kwa hivyo hawa binadamu kuna waliogaiwa petroli, mafuta ghafi, watoe wafanye petroli, wafanye diesel, wafanye oil, madini mbalimbali, gesi mbalimbali, na kuna wengine wamepewa vingine. Kwa hivyo mgawanyo huu ni mgawanyo ambao Mwenyezi Mungu kafanya kwa uadilifu. Sasa binadamu ndio kazi yao kupokonyana. Sasa huu mgawanyo wa matahta thara umesababisha vurugu na vita duniani. Kongo vita havisimami kwa sababu ya vile vya Mwenyezi Mungu matahta thara. Mashariki ya Kati vita havikomi kwa sababu ya vile Mungu alivyoviweka katika ardhi matahta thara. Mungu kaviweka ili tuweze kutengeneza na kuboresha maisha yetu. Sasa vyote hivi ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mungu anasema wa in tajhar bil qawli, na ikiwa utadhihirisha kauli yako ikasikika, maneno yako ukayasema yakasikika, fa innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu, ya'lamu sirra wa akhfa, anajua siri na kile kilichojificha zaidi ya siri. Suala la kutamka kwa sauti au kwa siri, jua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya'lamu sirra wa akhfa, anajua siri na kile kilichojificha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaka yule mu'min na yule binadamu ambaye si mu'min, anapofanya amali zake amtizame Mungu kwa sura hiyo, kwamba ya'lamu sirra wa akhfa min as-sirri, anajua siri na kilichojificha zaidi kuliko siri. Na aya nyingi za Qur'ani, ikiwemo aya nyingine inayosema wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur, na zifanyeni kauli zenu kuwa za siri au zidhihirisheni zisikike, hakika Mwenyezi Mungu anayajua yaliyomo katika vifua kabla hayajatamkwa. Hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu na unapaswa uelewe, ili ukielewa fika yakakuingia yaakisi katika amali zako. Na Mungu anasema vile vile katika surati Qaf aya ya 16, anasema wana'lamu ma tuwaswisu bihi nafsahu, Na tunajua kile kinachomtia madhambini, kinachomtia binadamu wasiwasi katika nafsi yake, ushawishi wa kufanya maasi katika nafsi yake kabla hajakitamka, tunakifahamu. Sasa maana ya asir wa akhfa, maulamai wametofautiana. Baadhi wamesema kwamba maana ya siri ni kile binadamu anachozungumza na mwenzake kwa kunong'oneza. Wanaponong'onezana wanasikia wao wawili, wanasikilizana. Lakini akhfa ni yale ambayo yamo katika kichwa cha binadamu kabla hajayatamka, yale anayoyawaza na kufikiria kabla hajayasema. Taban, binadamu kwa rehma ya Mwenyezi Mungu hakuhukumu kwa amali ambayo ni mbaya uliyoifikiria kabla hujaitenda, hakuhukumu. Lakini anakupa thawabu kwa nia nzuri ya kutenda uzuri ikiwa hujawafikiwa kulitenda jambo zuri. Sasa moja katika maana ya asiri ni yale watu wanaonong'onezana. Akhfa ni yale yaliyokupitikia katika ubongo wako hukuyasema, hukuyatamka, yameitwa kwamba ndiyo akhfa. Lakini kauli nyingine ni kwamba asiri ni yale binadamu anayoyatenda kwa siri, anayajua yeye mwenyewe tu. Umefanya jambo baya na wala hutaki ila yaumil qiyama mtu alijue. Binadamu wengi tunayo haya mambo. Huko tayari kumsimulia mwenzako na unataka mpaka utakapoondoka katika uso wa dunia asijue yeyote. Tendo lile ulilofanya unalijua mwenyewe. Ndio tunasoma katika dua Kumail, tunamwambia Mwenyezi Mungu birahmatika akhfaitahu wa bifadlika satarta, kwamba ewe Mwenyezi Mungu kwa rehma zako na wewe umelificha, kwa rehma zako na fadhila zako umelisitiri. Na pengine katika kusitiri huko kama dua inavyosema, kwa sababu dua hizi za Ahlul Bait ni hadithi, ni matamshi yao. Dua hii ni maneno ya Imamu Ali. Lau mimi na yule ninaishi naye siku zote, ninayemchekea nikatabasamu mbele ya uso wake, lakini nina mtazamo mbaya dhidi yake, lau Mungu angefichua hilo, maisha yangekuwaje? Kwa hivyo sisi tunaishi, tunasalimiana, tunacheka, lakini hakuna anayejua kwamba mwenzake ana nini katika moyo wake dhidi yake. Hakuna anayejua. Pengine ni mume, pengine ni mke, na pengine mmoja katika hao wawili angejua kilichokuwa moyoni mwake dhidi ya mwingine, ndoa isingeendelea. Lakini Mungu kastiri, watu wanavumiliana, wanakwenda na maisha, wanajukuu, na pengine wanapata na vitukuu, wako hai. Ni siri baina yao, ni siri katika vifua vyao. Kwa hivyo Imamu Ali anatufunza kwamba katika Mungu kuyaficha mambo pia ni rehma na ni fadhili za Mwenyezi Mungu, ni ihsani ya Mungu. Wa birahmatika akhfaitahu wa bifadlika satarta. Kwa hivyo moja katika maana ya siri ni yale uliyoyafanya hayajui ila wewe. Umefanya tendo la kuchukua kisichokuwa chako, kisha hakuna aliyetambua ila yaumil qiyama. Of course, yaumul qiyama ni yaumu Mungu anaisifu yauma tubla sarair, ni ile siku ambayo siri zinafichuliwa. Pale tena masala ya kufunika ile rahma muda wake umekwisha, na ni siku nzito, kwa sababu yanafichuliwa mambo ambayo wewe lau yangefichuliwa duniani ungehama mji, ungekimbia mji, ungehama mtaa, Usingetaka kukutana na baadhi ya watu, lakini Mungu kastiri. Ile siku imeitwa ni siku ambayo tubla sarair. Taban ndio bwana mmoja akisema, lakini hakuna kuchekana bwana, kwa sababu si kila mmoja atafichuliwa. Yakifichuliwa yangu na mwingine atafichuliwa. Lakini kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza katika Qur'ani kwamba mmoja katika dhiki zake ni ile ulimwengu wa walimwengu wote utakapogundua ile sura ya ndani, sura yako ya ndani ikoje. Innal insana ala nafsihi walau alqa. Mara nyingi unajitetea sana na kufunika. Ile siku ya Kiyama Mungu anafichua, anakashifu. Kwa hivyo ni siku ambayo tubla sarair. Sasa moja katika maana ni hiyo, umefanya jambo kwa siri, hakuna anayejua ila wewe mwenyewe. Wa akhfa, moja katika maana yake ni ile nia ya kufanya jambo ovu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaifahamu. Lakini pia imesemekana siri ni siri za watu, binadamu kwa ujumla. Lakini akhfa ni ile ilmu ya Mungu kuhusu mambo ya binadamu, hata ambayo binadamu hawajui. Ndio Mungu anasema katika Qur'an, ya'lamu ma baina aydihim wama khalfahum, anajua yale yaliyowatangulia hayatukia bado, na yale yaliyojiri yakapita katika maisha yao. Kwa hiyo Mungu anajua kesho yako itakuwaje. Hayo ndiyo mambo ambayo akhfa. Imam Baqir na al-Imam Sadiq alayhi assalam, Allahumma salli ala Muhammad, wanasema katika riwaya yao maarufu, asirru ma akhfaitahu fi nafsik, siri ni kile ulichokificha katika nafsi yako. Wa akhfa, na akhfa kilichojificha kuliko siri, ma khatara bibalik thumma unsitahu, ni lile lililopita katika kichwa chako, katika mawazo yako, kisha ukasahaulishwa, we mwenyewe ukalisahau. Mungu analijua. Ndiyo maana ile siku ya Kiyama, katika mambo yatakayotushangaza sisi binadamu sote ni pale tutakapopewa vitabu vyetu, kisha tukayaona mambo ambayo hata sisi wenyewe tumesahau. Yani sisi wenyewe tuliofanya hatukumbuki, kisha tukayakuta yapo yameandikwa. Kwa hivyo kitakachobaki ni kusema tu kwa mshangao, mali hadha alkitabi, hichi kitabu cha vipi hichi cha ajabu, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu hiki hakiachi dogo wala kubwa ila kimelidhibiti yale uliyoyasahau wewe katika amali zako njema na ovu utayakuta. Kwa hivyo imamu anasema maana ya asirru wa akhfa ndiyo hiyo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kwa kusema, Allahu la ilaha illa hu, Allah, Mwenyezi Mungu Allah ni yule ambaye hakuna ilaha, hakuna Mungu ila yeye. Tumezoea kusema hakuna mola apasaye kuabudiwa ila yeye. Hapa Mungu anabainisha al-uluhiyya, uungu wake. Na mara nyingi tunasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, hili ndiyo jina linalokusanya majina yote ya Mungu. Imefikia mahala baadhi kusema ni al-ismul a'zam, Allah. Na jina hili kama tutakavyoona ndilo linalopaswa litumike ikibidi katika lugha zote, kwa sababu Mungu panaweza kuwa na miungu, lakini Allah hapawezi kuwa na Wingi wake katika lugha ya Kiarabu, kwamba kuna wingi wa Allah. Na ndio utaona kwamba makafiri wa Kikureishi kwa kuwepo na Allah, na wao wakatengeneza Allah, maanake Mungu wa kike Allata, wakimaanisha kwamba huku kuna Allah lakini kuna Allata, kuna Almannani, kuna Manat, kuna Al-Aziz, kuna Al-Uzza, kwamba hawa ni miungu wa kike. Ndio Mungu akasema katika Qur'ani kwamba hawa wamemfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upande wa kike, kwa maana kuna Mungu wa kike, kuna watoto wa Mungu wa kike, au wamemuita Mwenyezi Mungu jina la kike. Wakawafanya malaika vile vile ni mabinti wa Mungu. Waja'alu almalaikata alladhina hum ibadu rrahmani inatha, wakawafanya malaika ambao wao ni waja wa mwingi wa rehma kwamba ni mabinti wa Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu anasema Allahu la ilaha illa hu. Huyu Mungu katika utamaduni wa Kiislamu, Allah hakuna wingi wake wala hakuna upande wa kike wake. Hakuna Mungu anayepaswa kuabudiwa, la ilaha kainun illa Allah. Hakuna Mungu aliyekwepo ila yeye Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, khairun ma qultuhu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illa Allah, bora ya maneno niliyoyasema mimi na waliosema mitume kabla yangu ni la ilaha illa Allah. Hili neno ni kalimatu tauhidi, ndilo linalomtoa mtu katika shirki kumuingiza katika Uislamu, ndilo linalomfanya mtu awe tohara kiroho. La ilaha illa Allah. Na hatutaki kuzungumza kwa kirefu, yameshawahi kuzungumzwa mengi kuhusu la ilaha illa Allah. Na Waislamu la ilaha illa Allah kwao si tatizo. Ndio mara nyingi tunasema kalima hii ni kalimatu tauhidi, inahitajia sasa tauhidul kalima, kwamba Mungu hakutaka kuileta tu kalimatu tauhidi, ameileta kwetu ili tulete ile tauhidi ya kalima. Tauhidul kalima ni kuifanya la ilaha illa Allah iishi katika maisha yako. Kweli maisha yetu yametawaliwa na la ilaha illa Allah, au katika vitendo vyetu kuna waungu wadogo wadogo wana nafasi ya Allah kivitendo? Kwa hivyo ile tauhidul kalima, kuhakikisha kalimatu tauhid inakuwa hai katika maisha ya binadamu. Sasa kuna mengi hapo ambayo mmeshawahi kuyasikia, inatosha tukomee hapo. Mungu anasema lahul asmaul husna, yeye Mwenyezi Mungu ni yake majina mazuri. Lahul asmaul husna, ni yake yeye majina mazuri. Taban riwaya ni nyingi za Ahlul Bait alayhimus salam, na vile vile kwa upande wa wenzetu zinazozungumzia kuhusu majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Makarim Shirazi anasema makusudiwa ya majina ya Mwenyezi Mungu ni yale majina yake na sifa zake. Na riwaya maarufu baina ya makundi mawili ya Waislamu makubwa zinathibitisha kwamba majina ya Mwenyezi Mungu ni 99. Lakini ukihisabu ndani ya Qur'ani kama wanavyosema wataalamu, hayo majina pamoja na sifa utayakuta kwamba yanazidi 99. Lakini Mungu kwa nini aseme lahul asmaul Husna, ana majina mazuri, ni yake majina mazuri. Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Qadiru, Al-Qadiru, Al-Ghafiru. Haya majina ambayo kuna mjadala mrefu katika mambo haya kwamba ni tauqifian, yanapaswa yawe na yatajwe na yasifiwe kama alivyojisifu Mungu. Yani huwezi kumuita Mungu Al-Qatilu, muuaji, so hajajisifu kwa jina hilo. Kama amejisifu kwamba ni Almutakallimu, sawa, mwenye kunena, mwenye kusema. Kwa hivyo ni majina ambayo ni tauqifi, inatakiwa tuyalete kama yalivyokuwa na tusiongeze yasiyokuwa katika nususi. Haya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema katika aya nyingine, walillahi alasmaul husna, na ni ya Allah majina mazuri, fad'uhu biha, muite kwayo au muombe kwayo. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, na achana na wale ambao wanapotosha katika majina yake, wanaita Allata, Al-Uzza, Almanat, au wanamsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa ambazo hastahiki. Aya nyingine inasema qul ud'u Allaha au ud'u Arrahmana ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna, muite au muombe Allah au muombe Arrahmani, lolote katika majina yake utakalomuombea, basi yeye ana majina mazuri. Suala la msingi, majina ya Mwenyezi Mungu ni mujarradi tu wa majina, kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina mazuri, yanapendeza, yanavutia, tuyatumie hasa tunapomuomba. Au kuna maana zaidi, kwa sababu asma'u ni wingi wa ismu, jina. Na wataalamu maulamai wanatufundisha kwamba jina si mujarradi wa jina tu, lina athari zake, athari za kiroho, athari za kimoyo. Kwa hivyo wewe unapomuita Mwenyezi Mungu na kumuomba kwa kutamka baadhi ya majina yake, kwa mfano ukisema ya Ghaffaru, ina maana si kwamba tu umetaja jina la Mungu, lakini umechokonoa moja katika neema za Mungu, nazo ni kusamehe. Hii ina maana kwamba unaweza kupata athari za msamaha, ya Razzaq, athari za riziki. Kwa hivyo majina yana athari. Zile athari ni athari za kimoyo, za kiroho, kama ambavyo unapomsabihi Mwenyezi Mungu subhanallah, alhamdulillah, unaposema astaghfirullah, vyote hivi vina athari, lakini athari zenyewe ni katika malakuti, ni katika ulimwengu ambao sisi hatuuoni, hatuwezi kuushuhudia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, hasa tunapofanya dua zetu tukaomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu, na kama Nuhu alivyowaambia watu wake, istaghfiru rabbakum innahu ghaffaran yursilu samaa alaykum midraran, mpaka mwisho wa aya, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkimuomba maghfira, athari za maghfira, yursili samaa alaykum, mvua zinaweza kupatikana, mnaweza kupata watoto, mnaweza kupata mali. Kwa hivyo mtu kusema subhanallah kuna athar, mtu kusema astaghfirullah kuna athar, mtu kusema alhamdulillah kuna athar, mtu kuyataja majina ya Mwenyezi Mungu kuna athari yake. Sasa ni athari katika ulimwengu wa malakuti. Na lazima tukubaliane hilo, kwa sababu haiwezekani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuamrishe kutaja tu jina lake pindi tunapochinja mnyama ili yule mnyama awe halali, na ikawa kwamba ukiacha kutaja tu jina, yule mnyama hafai kuliwa. Hili jina lina siri gani? Ndiyo aya tunazozifahamu katika Qur'ani. Mungu anasema la ta'kulu mimma lam yudhkaru smullahi alayhi wa innahu lafisqun. Wala ta'kulu, la ta'kulu, msile chochote kile, mimma lam yudhkaru smullahi alayhi, ambacho hakikutajwa jina la Mwenyezi Mungu juu yake pindi kinapochinjwa kile mnachotaka kula. Kwa sababu gani? Wa innahu lafisqun, ni ufasiq. Ikiwa mtu atakula mnyama aliyechinjwa, lakini alipochinjwa jina la Mungu halikutajwa. Lakini vile vile Mungu akasema fakulu mimma amsakna alaykum wadhkuru smallahi alayhi, kwamba sasa wewe hata kama unatumia mnyama mbwa wa kuindia aliyefunzwa namna ya kuwinda, wakati unamtuma amkamate mnyama, taja jina la Mwenyezi Mungu. Wa illa ukimkuta mnyama yule tayari amekufa, hairuhusiwi kula. Ni mfu, ni mzoga wa kawaida tu, ni mnyama ambaye sasa amekuwa haramu kuliwa kwa sababu tu halikutajwa jina la Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu vile vile akasema kulu mimma dhukira smullahi alayhi in kuntum biayatihi mu'minin, na kuleni vile vilivyotajwa jina la Mwenyezi Mungu ikiwa nyie mnaamini ishara za Mungu. Na ndani ya hilo kuna ishara za Mwenyezi Mungu, kuna athari mbaya za kula kitu ambacho hakijatajwa jina la Mungu, mujarradi wa kutajwa tu. Athari za kiroho, kuleta maradhi ya moyo. Mungu anasema wa innahu la fisqun, ni ufasiq. Kwa hivyo kutajwa jina la Mungu kuna maana yake, na si tu katika vinavyochinjwa kisha vikaliwa. Tunapokuwa katika hija, Mungu anasema tunakwenda kule na binadamu wote Waislamu wameamrishwa kwenda wakiwa na uwezo, liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru sma Allahi fi ayamin ma'lumat. Kwanza watapata manufaa yao, lakini na ili wataje jina la Mungu katika siku maalum. Kuna athari gani katika kulitaja jina la Mungu? Walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru sma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Mmewekewa, kila watu wamewekewa manasik za hija, lakini mmoja katika lengo ni ili wataje jina la Mwenyezi Mungu, sio yadhkuru llaha bali yadhkuru sma Allahi, wataje jina la Mungu, kwa sababu kuna maana katika kutaja jina la Mungu. Zile nyumba za ibada ambazo zinatajwa ndani yake jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu angalau kwa sababu hiyo, hata kama wale wahusika si Waislamu, kazipa sharaf akazitaja, laula daf'u Allahi nnasa ba'dahum bi ba'dhin lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajidu yudhkaru fiha smullahi kathiran. Lau kama si watu kuzuia baadhi yao, kuzuiana wao katika kutenda maovu na kueneza ufisadi, kuamrisha mema na kukataza maovu, lau kama hili lisingekwepo, lahuddimat sawami'u, nyumba za watawa zingevunjwa, Wa bi'un, na makanisa yangevunjwa. Wa salawatun, na masinagogi yangevunjwa. Wa masajidu, na misikiti pia ingevunjwa. Vyote hivi ni maeneo yudhkaru fiha smullahi kathira, ndani yake hutajwa kwa wingi jina la Mungu. Kwa hivyo tunakubaliana si suala tu la kwamba asmaullahi alhusna, kuna siri zilizojificha ndani ya majina ya Mwenyezi Mungu zinazoathiri upande wa kiroho, zinazoathiri moyo wa binadamu. Na Mungu akituambia wadhkur isma rabbika bukratan wa asila, na litaje jina la Mola wako asubuhi na jioni, kwa maana ya muda wote. Sabbih isma rabbikal a'la, lisabbih jina la Mola wako mlezi aliyetukuka. Na ndipo tunaporudi moja kwa moja mpaka katika bismillahi arrahmanir rahim, kwamba bismillahi rrahmani rrahim ni kule kuanza neno au kuanza tendo lolote lile, unapoanza kuzungumza au kutenda kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa nini iwe kwa jina la Mwenyezi Mungu? Kwa nini iwe bismillah imehimizwa pamoja na ikhtilafu zote zilizokuwa kwamba je, ni aya au si aya? Ni aya kwa ijmai ya Waislamu. Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya ya Qur'ani. Ikhtilafu iliyopo ni kwamba je, ni aya ya kwanza katika kila sura ila suratu Baraa peke yake, au ni aya katika surati Alhamdi tu? Mjadala wetu hauko huko, lakini tunakubaliana kwamba Qur'ani imetaja Bismillahir Rahmanir Rahim takriban kwa idadi ya sura zote za Qur'an, kwa sababu ile sura ambao haikutajwa bismillahi katika kisa cha Nabii Suleiman, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir arrahmanir rahim. Na ndivyo tutakavyoona kwamba moja katika aliyopewa Suleimani ni bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo kwa nini bismillahi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akifundisha akisema, ya bunayya sammillah wakul biyaminik wakul mimma yalik, ewe mwanangu, sammillah, mtaje Mungu, taja jina la Mungu kabla ya kula. Hili jina lina siri gani? Na mu'min ni yule ambaye haachi kutamka jina la Mungu na haachi kusema bismillah kwa kila amali njema anayoifanya. Ndiyo maana riwaya inayopokelewa kwa Waislamu wote inasema hivi, riwaya iko katika Bukhari, katika Muslim na vitabu vingine, katika Safinatul Bihari vile vile, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, kullu amrin dhi balin lam yudhkaru fihi ismullahi fahuwa abtar, kila jambo ambalo ni muhimu kisha hapakutajwa katika jambo hilo jina la Mwenyezi Mungu, basi jambo lile litakuwa butu. Abtar. Wengine wamesema maana ya kuwa butu, yani litaondoshewa baraka na Mwenyezi Mungu, halitokuwa na baraka. Kwa hivyo katika kusema bismillahi ni kutia baraka. Sasa ni kwa nini watu waseme bismillah? Na ni kwa nini pamehimizwa kwamba kila amal ambayo ni njema unapotaka kuianza useme bismillah? Ni kwa sababu binadamu ana njia kuu mbili za mambo yanayomzuia yeye kuweza kupata rehma za Mwenyezi Mungu, kuweza kupata baraka za Mwenyezi Mungu, kuweza kuishi maisha mazuri. Sheitani alipoahidi mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba nitawakalia katikati katika njia iliyonyooka wasifikie malengo, sheitani alikuwa ni kikwazo, ni kikwazo cha mja kufikia malengo yake mazuri. Lakini Qur'ani inatufunza vile vile kwa binadamu vile vile ana kikwazo cha nafsi yake katika kufikia mambo ya kheri aliyoyakusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo binadamu ana nafsi, ni masdaru ya shari, ni chanzo cha shari, lakini wakati huo huo kuna sheitani, na nafsi ya binadamu ndiyo ina nafasi kubwa kumshawishi maovu kuliko sheitani. Isipokuwa binadamu nafsi inapomtawala moja kwa moja, yeye mwenyewe hubadilika kuwa ni sheitani. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kisa cha Qabil na Habil, pindi Qabil alipomuua ndugu yake Habil, Mwenyezi Mungu anasema fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, nafsi yake ikampelekea kumuua ndugu yake. Kilichohusika ni nafsi. Wa ila wewe unauliza kwamba na Ibilisi pindi ambapo alipoambiwa sujudu, kumsujudia Adam, Mungu anasema aba wastakbara. Kilichomfanya afanye kiburi na kukataa amri ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni sheitani. Yeye mwenyewe ni sheitani, bali ni nafsi yake. Nafsi ya Ibilisi ndiyo iliyomfanya asimsujudie Adam. Kwa hivyo chanzo cha shari kwa binadamu na kwa majini vile vile ni nafsi. Na Qabil alipomuua ndugu yake Habil, tawa'at lahu nafsuhu, nafsi yake ndiyo iliyomsukuma kufanya vile. Mungu anasema faqatala, akamuua ndugu yake. Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min alkhasirin, akawa miongoni mwa wale waliopata hasara. Na Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqna al-insana, kwa hakika tumemuumba binadamu, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, na tunakijua kile tuwaswisu bihi nafsu, ambacho nafsi yake inakitia katika moyo wake. Kwa sababu hapa sio ma tuwaswisu bihi nafsahu, bal tuwaswisu bihi nafsuhu, nafsi ndiyo inayomtia katika maasi. Mungu anasema kile kinachofanywa na nafsi tunakijua, kile kinachotengenezwa na nafsi tunakijua. Kwa hivyo moja katika njia kuu za binadamu kufanya maasi na hatimaye kuanguka katika udhalili na kuishi maisha ya dhiki, cha kwanza ni nafsi. Na ndio tumesema mara nyingi kupambana na nafsi kumeitwa ni jihadi kubwa. Kuleta mabadiliko kunatakiwa kwanza uiendee nafsi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru, kule ndio kwenye chimbuko. Kwa hivyo cha kwanza ni nafsi, kisha cha pili ni sheitani. Sheitani ambaye ameahidi mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba atatupambia amali, tutaziona ni njema, tutaziona ni nzuri. Lakini sheitani hakuwezi wewe, kwa sababu Qur'ani inasema inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya sheitani vimekuwa ni dhaifu kabisa. Sheitani anakuweza tu ikiwa nafsi yako nchafu, tayari lile la nafsi umelishindwa, pale sheitani anakuweza.
Kwa hivyo mtu ambaye katawaliwa na sheitani ni kwa sababu kwanza nafsi yake ilishamtawala. Na mtu anayetaka kumshinda sheitani na aanze katika nafsi yake. Akiiweza sheitani hana nafasi, kwa sababu sheitani kupambana naye ni jambo rahisi tu, isipokuwa yule ambaye kashafunga milango, nafsi haijamtawala, sheitani hawezi kubisha hodi akaingia pale. Na hivi ndivyo Qur'ani inavyothibitisha katika aya nyingi. Na tukubaliane kwamba pamoja na kuwa hivi ni vyanzo vya shari kwa binadamu, Mwenyezi Mungu kampa uwezo binadamu wa kuvishinda, la sivyo hakuna maana ya mtihani. Uwezo wa kuvishinda tunao, irada, utashi wa kusema hapana tunao. Kwa hivyo unaweza ukaishinda nafsi yako, na ndicho kinachoitwa katika akhlaqi tahdhibu nafsi. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, kwamba binadamu ana uwezo, kapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwezo wa kuishinda nafsi, na mifano ya walioshinda nafsi zao ikasimuliwa katika Qur'ani, kwa sababu jambo hilo la kuishinda nafsi ni jambo ambalo linawezekana. Sasa kwa nini tumeyataja haya? Tumeyataja kwa sababu japokuwa binadamu kapewa na Mwenyezi Mungu uwezo na utashi wa kuishinda nafsi, yani hakuna kisingizio siku ya Kiyama kwamba mimi nilishindwa nafsi yangu na wewe Mwenyezi Mungu umeipa tabia hiyo, inna nafsa la ammaratun bisui. La, binadamu kapewa uwezo wa kuishinda nafsi. Sasa pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu kampa uwezo huo, kamfundisha mbinu za kuweza kupambana na nafsi, anampa msaada katika hilo. Yani upande mmoja kuna sheitani, kuna chama cha sheitani anafanya kazi zake, na upande mwingine kuna Hizbullah, kuna chama cha Mungu. Wewe uko huru kuungana na chama chochote kile. Qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharril waswasil khannasi alladhi yuwaswisu. Haya ni mafunzo ya Mungu namna ya kumshinda huyu. Lazima uegemee kwa rabbi nasi maliki nasi ilahi nasi, utaepukana na sharri alwaswasil khannasi. Kwa hivyo moja katika mbinu za kumshinda huyu sheitani ni kukimbilia kwa Mungu. Ukikimbilia kwake hasogei. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq. Kuna shari ya alivyoviumba Mungu, lakini namna ya kuepukana na shari hiyo ni kuegemea, kuomba msaada wa ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika msaada aliyotupa Mungu ni Bismillahir Rahmani Arrahim. Kule kusema Bismillahir Rahmanir Rahim ni silaha. Ndiyo maana wataalamu wanasema maana ya bismillah unaanza kwa jarun wa majrur, lazima iwe na mutaallaq. Maana yake ni kwamba abtadi'u bismillahi au alibtida'u bismillahi au alisti'anatu bismillahi. Kwa hivyo maana ya bismillahi ni kwamba naanza kwa jina la Allah, au kuanza ni kwa jina la Allah, au nataka msaada kwa jina la Allah. Kwa hivyo Ile kazi ya nafsi katika kuathiri moyo na upande wa kiroho kwa binadamu, ile kazi ya sheitani katika kumpambia binadamu maovu inaweza kuzuiliwa kwa jina la Mungu. Kule kusema bismillahi unamfukuza sheitani. Lakini mmoja katika riwaya zinaonesha si suala la kufukuza tu sheitani, bali ni suala la kuleta baraka katika amali ya mtu. Na huko tutaona baadaye kwamba haiwezekani Mtume sallallahu alaihi wa ali ahimize hata katika majina kwamba binadamu achague jina, ni kwa sababu jina lina athari katika kile kinachoitwa. Sasa hili jina la Mungu lina athari katika amali za mja. Hii riwaya ni ndefu, lakini ningependa kuisoma tuisikilize, pengine ikatufunza mengi katika maisha yetu ya kila siku. Riwaya hii ni ya bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Yahya, aliingia katika nyumba ya Imam Ali alayhi salam, Imam Ali akiwa amekaa katika kitanda chake. Na eleza maelezo yake tu, kipengele cha mwisho mtakisoma ili kufupisha mazungumzo. Imam Ali akamwamrisha akae katika kiti chake, lakini ghafla alipokaa tu kile kiti, au riwaya anasema kitanda, kikavunjika na yeye akaanguka, lakini vile vile akagongwa katika kichwa chake, damu ikabubujika. Imam Ali akaomba maji yaletwe, kisha akasafishwa sehemu ile, lakini akawa anasikia maumivu sana. Imam Ali akashika sehemu ile ya kichwa chake, bwana yule akawa anaendelea kulalamika maumivu, lakini baada ya Imam Ali kuondoa mkono wake, yale maumivu yakaondoka. Kisha Imam Ali akatamka maneno akasema, alhamdulillahi alladhi yaghsilu dhunuba shi'atina wa yutahiruha bilhawadithi almu'lima. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amesafisha na anayasafisha madhambi ya wafuasi wetu, anayasafisha na kuyatoharisha kutokana na matukio yanayoumiza. Tabani hii ni kutokana na riwaya nyingi kwamba hata anapoumia mu'min kutokana na maradhi fulani, Mungu anampunguzia madhambi yake au adhabu siku ya Kiyama. Lakini huyu aliposikia maneno ya Imam Ali hayo, faqala Abdullah ya amira almu'minin laqad nabbahtani, ewe amirul mu'minin, umenizindua, kuna kitu hapa sikijui mimi, umenizindua. Akhbirni ayya dhanbin irtakabtuhu, niambie ni dhambi gani nimeifanya, hata uswaba bihadha alhadith almu'lim, mpaka nipatwe na tukio hili lenye kuumiza. Kaila auda ila dhanbi, ili nisiweze kurudia tena katika dhambi niloifanya. Fa inna dhalika yusiduni, ukinieleza hayo yatanifurahisha. Faqala liimam, imamu akasema, indama jalasta ala sarir lam taqul bismillahir rahmanir rahim, wewe ulipokaa katika kitanda kile hukusema bismillahir rahmanir rahim, hili neno hukulitamka, kuashiria kwamba ni balaa ngapi sisi tunazipata sisi kwa kutoanza mambo yetu kwa kusema bismillahir rahmanir rahim. Kisha Imam Ali akaendelea kwa kusema, alam ta'lam anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, je, hujui kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala an lisani rabbihi, alisema kutoka kwa Mola wake, maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu, rabbihi, Mola wake mlezi, akimlea Mtume kwa maneno haya, akimwambia hivi, inna kulla amalin, hakika amali yoyote ile, dhibalin, yenye umuhimu, Lam yubda'u fihi bismillah, haikuanzwa kwa jina la Mwenyezi Mungu, fahuwa abtaru, itakuwa ni butu, wala thamarata fihi, wala haitakuwa na tija na matunda. Amali yoyote ile itakayoanzwa na kufanywa pasitamkwe bismillahi, itakuwa ni butu au itakuwa haina tija nzuri, haina matokeo mazuri. Kilichotajwa ni jina tu, bismi. Tunapozungumza Asmaul Husna, si majina tu ya kutajwa, liana athari katika maisha ya binadamu, na riwaya ni nyingi ajabu. Katika riwaya za ajabu kabisa ni ile riwaya inayosema kwamba mmoja katika wafuasi wa Ahlul Bait alimsikia mmoja katika maimamu akisema kwamba amali yoyote ile itakayofanywa bila kutajwa Mwenyezi Mungu, Mungu haipi baraka amali hiyo, ina shari amali hiyo, haina kheri. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba sheitani hajazuiwa kuingia, hana mipaka, hakuna ukuta unaomzuia kushiriki. Na taban tutayaona inshallah katika darasa yetu ijayo kwamba binadamu anapofanya jimai, bismillahi ipo na inatakiwa itamkwe, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiepushe kile kitakachopatikana na jimai ile na shari ya sheitani. Wewe umefanya tendo lile bila kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umefungua milango ya sheitani kushiriki katika jambo hilo. Sasa moja katika riwaya za ajabu ni pale yule mfuasi alipomsikia imamu anazungumza riwaya hiyo, hadithi hiyo. Kisha bwana yule akasema, mimi jana nimekula sikusema, mimi jana nimekula nikasema bismillah, lakini baadaye tumbo limenisumbua sana kutokana na chakula kile. Imamu akamwambia, laalla, pengine katika chakula ulichokula kulikuwa kuna chakula zaidi ya aina moja, na wewe ulipoanza kula aina nyingine ya chakula pia hukusema bismillah. Kwa hivyo kumbe basi kama ni wali, unapoanza nyama sema bismillah. Na kila amal, hata kama ni kuvaa nguo zako, hata kama ni kuondoka na gari yako, hata kama ni kuanza safari yako kutembea, amali yoyote ile ambayo si ya shari, ni ya kheri, anza kwa bismillah. Kwa sababu kama tulivyosema, hiyo bismillahi itafunga milango ya sheitani kuileta shari katika amali yako. Kwa hivyo lazima tutizame ismullah, ismu ina maana gani, na kwa nini iwe ni muhimu sana, na kwa nini vile vile hata katika majina yetu tumefundishwa kwamba tuitane majina mazuri. Bisal ismul alfusuqu ba'da aliman, kwamba haya majina yana athar, sio tu majina ya Mungu, bali yale majina ya kawaida kama hayajanasibishwa na Mungu yana athari vile vile. Kwa hivyo Kiislamu usimuite mtoto mashaka, tabu, shida, dhiki, matatizo, pengine vyote vinaweza kuleta athari kwa yule mtoto. Kwa hivyo jina lina ismu, lahu atharun fil musamma, lina athari kwa kile kinachoitwa. Kwa hivyo Mtume akasema khairul asma'i ma ubida wa humida, bora ya majina ni yale yaliyoanza kwa abdu, Abdullahi, Abdul Halim, Abdul Hakim, yale yaliyoanza na abdu kisha likaja jina la Mungu. Mtume anasema ni bora ya majina. Sasa si kwa sababu tu ni jina, lakini pindi anapoitwa Abdullah, njoo, Mungu katajwa, kuna athari katika hilo. Abdul Halimi, kuna athari ya upole katika hilo. Pengine sisi binadamu Tunaweza tusitizame hayo. Tunapomuita mtu Said mina saada, na tunapomuita Said ni kana kwamba tunamuombea saada. Kila tunapomuita ni kana kwamba tunamuombea dua njema. Wahumida, na yale yenye hamdi, Ahmad, Muhammad, Hamid, Humaid, Mahmudu, Hamdani, haya majina yenye hamd. Mtume amesema kwamba ni bora ya majina. Kwa hiyo unamuita mtu Ahmadu kana kwamba unamshukuru Mungu katika hilo. Unamuita Muhammad, na tutaona riwaya zinazosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba ukipata watoto mpaka wafike wanne hukumuita mtume katika watoto wako wale jina la mtume, basi faqad jafani, mtu huyu kakata mawasiliano na mimi. Kwamba kuna baraka ndani ya nyumba jina la mtume kuitwa. Sasa hii yote inaonyesha kwamba majina yana athar katika amali ya mja, na pindi Mwenyezi Mungu anaposema lahul asmaul husna, yake ni yake majina mazuri, ni kwa sababu tunatakiwa tuyatumie majina mazuri haya kwa ajili ya kufanya maisha yetu yawe ni mazuri. Nas'alullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama kuna
Subscribe, like na comment.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟